Filamu ya ziara ya Taylor Swift Eras imekuwa filamu iliyoingiza faida zaidi katika historia, ikiwa ni wiki moja kabla haijaingia kwenye majumba ya sinema. Kampuni yake ya usambazaji AMC imesema mauzo ya mwanzo ya tiketi yamefikia dola milioni 100 ambazo ni takriban shilingi bilioni 251 za Tanzania, na kuipiku filamu ya Justin Bieber ya mwaka 2011 ya ziara yake Never Say Never ambayo iliingiza dola milioni 99. Filamu hiyo ambayo imerekodiwa kwenye ziara ya Marekani ya Swift itazinduliwa kwenye nchi zaidi ya 100 Ijumaa ijayo Oktoba 13. AMC imesema imechukua chini ya saa 24 filamu hiyo kuipiku rekodi ya mauzo makubwa ya siku moja. Wachambuzi wanakadiria kuwa ukiachilia mbali mauzo ya tiketi, filamu hiyo inaweza kuingiza dola milioni 100 zingine nchini Marekani kwenye weekend ya kwanza ya box office. Filamu tano ikiwemo Barbie, The Super Mario Bros. Movie na Spider-Man Across the Spider-Verse zimeingiza zaidi ya dola milioni 100 kwenye wiki ya kwanza mwaka huu nchini Marekani. AMC pia inaisambaza filamu ya ziara Beyonce Renaissance ambayo itatoka Disemba mwaka huu. Kwa upande mwingine, mauzo ya tiketi za viwanjani kwenye ziara hiyo ya Taylor Swift yanaweza kufikia dola bilioni 1.4 na kuivunja rekodi iliyopo sasa ya Elton John. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.